Biblia inasema siku moja Yesu alipita sehemu moja, akauona mti mzuri umependeza, akataka ale matunda kwenye huo mti, lakini bahati mbaya ule mti ulikuwa umependeza, lakini hauna matunda. Aliufanyaje? Akaulani. Kwa hiyo kuna namna Mungu kakuumba ujinsi ulivyo, lakini kama njia haimpendezi Mungu, kuna siku Mungu anakuangalia na kuacha, labda kuna namna utengeneze njia yako iwe nzuri, uwe sawa na Mungu, lakini kwa sababu mara nyingi umekuwa mkaidi, utaki kubadilika, utaki kugeuka, Mungu atakutazama kama mti. Siku moja atakuangalia kama hauna matunda yoyote ya kuwasaidia watu, umekuwa na matunda ya uharibifu ndani yako, wala sio matunda mema. Kinachofanyika, huo mtu utakatwa kwa ghafla. Ndio umesikia tu tulikuwa naye tunasali kama kawaida na alikuwa tu mzuri, kanene pala hajaumwa. Utatolewa nafasi yako, atapewa mtu mwingine kwa sababu ya njia. Kwa hiyo wewe umeumbwa hapa duniani, Mungu ametumba kwa sababu tu, yani sisi kwa sisi tuweze kufaidiana, lakini kufaidiana anazungumza ni wewe umsaidie mtu, yani wewe uwe sababu ya mtu kuokolewa, au wewe uwe sababu ya familia yako kumjua Mungu. Lakini kama wewe ni Mkristo unakuja kanisani, lakini bado njia zako bado haziko vizuri na Mungu, Mungu atakuondoa na atamuinua mtu mwingine, kwa sababu hauna matunda, hauna sababu ya kuwavuta watu waje kwa Yesu, hauna sababu ya watu kusema aise, mtumishi wa Mungu huyu kwa kweli anatoa ushuhuda. Mtu ana ushuhuda gani na wewe kwenye maisha yako? Mtu akikutazama unakuja kanisani, ana ushuhuda wowote?